Kuna chawa mmoja huko mjini ameweza kutikisa kwenye mitandao mara baada ya kuonekana amepiga hela kwenye mchongo wa kubeti milioni 107. Ni kweli kwa uzoefu wako ama tumepigwa na kitu kizito? Maana siku hizi watu wamekuwa wepesi kuongeza namba.
Kwanza ni chawa wa bosi ambaye anamiliki hiyo kampuni, lakini pia ni balozi wa hiyo kampuni. Umeshaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kigumu sana kwa namna ambavyo wameitengeneza, hata kama ni promotion, lakini promotion wameitengeneza ina ukakasi, yani mtu kuiamini kwamba hiki kitu ni kweli inakuwa ngumu, umeshaelewa, kutokana na hizo engo. Lakini pia tukiangalia kwa mlingano wa odds tunaona kweli odds hizo zinaridhisha ukiweka hiyo pesa ambayo ameweka kupata hicho kiasi, yeah. Lakini ukija kwenye engo nyingine kunaona hii bana, hii ina shida. Umeshaelewa? Ya, ina shida sana, sio kweli. Sidhani kama kuna ukweli hapo katikati.
Na maana sasa huo mchongo unaweza kawa watu wameongeza zero au hawajabeti kabisa.
Kwa sababu kwa nini usipostie mkeka mapema? Angeposti mkeka mapema kwanza. Hiyo ndio maana nikasema hiyo ndio ingekuwa promotion nzuri, kwa sababu watu wangekuwa wanafuatilia mkeka wake. Umeshaelewa? Kwa hiyo angeongeza hata chachu ya game. Umeshaelewa? Ingekuwa game fulani hivi ambayo kila mtu anajua, jamaa leo amebeti leo, ameweka matokeo haya.
Watu wanafuatilia game huko.
Kwa hiyo mwisho wa siku wangefuatilia game, wangefuatilia mkeka, wangefuatilia na kampuni yao. Yaani ingekuwa hot hiyo issue. Umeshaelewa? Lakini wameikosea namna ya kuipiga. Itakiwa post mkeka before. Mkeka wapo umewekwa wamestake hela hii. Kwanza inavyosemekana kwamba hiyo kampuni yenyewe hairuhusu kuweka zaidi ya milioni 5. Lakini wenyewe wanasema wameweka milioni 27. Wakati deposit mwisho haizidi milioni 5.
Acha bwana.
Deposit ni chini ya milioni 5, umeshaelewa? Lakini wanasema 27 umewekaje sasa?
Yeye ametia 27.
Labda kama aliweka vipande vipande mikeka milioni 5 5 mingi, hiyo inaruhusiwa, lakini kama ni mmoja hairuhusiwi, umeshaelewa? Kwa hiyo kuna uongo. Angetupostia mkeka, angetuambia, watu tungefuatilia mkeka, ingetoa chachu hata ya mechi yenyewe, hiyo ndio ingekuwa promotion nzuri. Yanga goli la 3. Goli jamaa amepiga hela. Kwa sababu kila mtu anajua kwamba bana jamaa ametandika jamvi huko, umeshaelewa? Lakini sasa kwa staili ile ni uongo.
Watu wote wanajua bwana, watu wanasema dai sasa na mimi nimegee kidogo naye amepata machawa wake.
Ule ni uongo tupu, sound zile mwanangu, kwa sababu inaweza ikawa kweli, lakini tunaamini vipi wakati wewe ni balozi? Tunaamini vipi? Na sidhani kama balozi wa kampuni ya masuala ya kubashiri anaruhusiwa kucheza, sidhani. Lakini sawa, tufanye wao, kila kampuni ina utaratibu wake, wao wamekubaliana naye acheze. Sawa. Wataamini vipi watu? Ili watu tuweze kuamini, angetupostia mkeka. Hiyo ndio promotion nzuri. Jamaa amestake milioni 27, anasubiria kula milioni kadhaa. Umeshaelewa? Watu tunaona ule mkeka, na matokeo hapa tunayaona. Umeshaelewa? Yanga anapiga chuma tatu, watu tunajua Baba Levo kapiga hela.